Be my side, Melissa. Melissa, be my side.
Naima, mdogo wangu, kuna kitu nahisi namkosea sana Mungu, lakini sijui ni kitu gani.
Tatizo lako hutaki hata kusikiliza ushauri wangu. Nikikushauri wewe unaona kama mavi, lakini ukweli ndio uko hivyo. Ndoa yenu haijabarikiwa, hata mama anahisi hivyo.
Naima, sitaki kabisa kusikia maneno yenu. Kila kitu kinachotokea mimi ndo nimekianzisha, na kwa sababu nilikuwa sijui madhara yake huko mbele.
Acha kujibebesha majukumu wakati wa kuhukumiwa ni Mark. Amefikia pointi ya kukuletea hadi dharau, alafu hajui kama yeye ndo anakosea.
Mark wala hahusiki kwenye hili jambo. Mimi mwenyewe ndo nimetaka. Kama nisingekubali lisingetokea.
Hata mama nikimwambia hatakubaliana na huo upuuzi.
Naima, sitaki kabisa mama mdogo ajue hili swala.
Dada, hili ni kubwa sana. Wewe endelea tu kujipa moyo, ila ipo siku utajuta. Alafu kingine, Mudi huwaga anakujaga nyumbani, anakuja kwa ajili ya kutusalimia.
Mudi anakuja nyumbani kufanya nini?
Anakuja kwa ajili ya kutusalimia. Alafu kama tukiwa na shida ndogo ndogo huwa anatusaidia pia. Sio kama huyo wa kwako, hana pesa sasa hivi.
Nyamaza Naima. Utaondoka sasa hivi nyumbani kwangu. Kama umekosa maneno ya kuongea ni bora uende nyumbani. Umenisahau eh? Nitakuzibua sasa hivi, nitakupiga.
Kumekucha. Sawa, kama utakuja kunisikia tena mimi naongea mambo yako au naingilia chochote kuhusu kitu chako, labda sio mimi.
Hebu toka bwana.
Mdomo koma.
Toka. Jichwa lile. Shaniharibia siku.
Shemeji yangu Angel, mimi nilikuwa naona mwanamke wangu tu ajifungule, kwa sababu mimi anateseka sana, hakuna furaha.
Kwa nini sasa?
Shemeji, iko muda mimi nakosa hata furaha kwenye ndoa yangu. Mimi anatoka kukazi, anataka kupumzika nilale, lakini yeye hakuna kutaka mimi nilale. Kama mimi analala, analamusha mimi, lakini kama yeye analala mimi hakuna kulamusha. Shemeji, mimi anaenda kazini, ofisini, mimi anashindwa kufanya kazi, mimi analala, anasinzia.
Shemeji, mwisho uchome sindano ya jicho wagonjwa.
Wewe acha kutania. Mimi kitu nakwambia iko kweli. Mimi nashindwa kulala, mimi anapitia wakati mgumu sana.
Vumilia shemeji, anaisha au unaonaje?
Kama wewe anasema sasa vumilia, hiyo vumilia ndo kila kitu inaanzia hapo. Shemeji, ile mwanamke yangu iko na mimba iko miezi 7. Mimi anateseka, anateseka, anateseka. Hii mimi analilia wewe mara ngapi? Mara mingi sana. Lakini sasa kama mimi anasema hiyo miezi 2 inabakia, mimi si anakufa, afu ile mtoto anazaliwa mimi ashakufa. Hakuna kuona mtoto yangu.
Pole sana. Mimba ndo zilivyo. Kuna mimba itakukubali, kuna mimba itakukataa. Vumilia shemeji yangu. Tafuta njia ya kukubaliana na hili.
We kama anasema mimba anakatala mie. We ile mtoto yako Jinyo, ile mtoto mimi anazalisha wewe. Ile mtoto katala we, baba yake. Mi iko daktari anazalisha ile bachezaji yote ya Yanga, ile bachezaji yote ya Azam, mi anazalisha ile banamuke. Lakini hakuna siku moja mi analetea taarifa iko mtoto iko mimba inakatala baba yake. Hii bongo. Shemegi, mimi ilikuwa siku moja hapa nimeikala na mwanamke yangu, anaambia mimi Mimi anataka kukula sijui bitumbula. Mimi naambia ile bitumbula bei ngapi? Anaambia mie shilingi 200. Mimi naambia wewe anakula kitu ya shilingi 200, bwana wako iko daktari. Hiyo mwanamke mimi nakala naye hapo. Ananiambia maybe nataka migulu ya kuku. Ile kuku anatembea kubuchafu, anataka migulu ya kuku. Ile mwanamke kama inaanza kufanya diarrhea, mimi anapata tena shida kupeleka hospitali. Shemeji wewe kala na hiyo mwenzako, ambia. Kiko bintu mingine anafanya sio mzuri.
Shemeji, vumilia. Mbakia muda mchache, vumilia shemeji.
Sawa, mimi anavumilia, wewe anasema vumilia. Lakini hii mwanamke hii kama mimi hakuna kusema, siku moja ataambia mimi mzee, mimi migulu ya panya. Mimi nakwambia.
Shemeji ndo ukubwa, vumilia.
Sisi, uliondoka na simu yangu
Ah, simu yangu ilisha chaji. Ikabidi niweke line yangu kwenye simu yako.
na ukazima kabisa.
No, nilizima ile watu wanaokupigia wasione kama wapokelee simu.
Sijapenda kwa kweli.
Eh. Haya, kuanzia wadogo tuna share. Haya, sasa hivi kimebadilika naletea roho mbaya.
Sijamaanisha hivyo, ila kwa nini usiombe?
Haya, na hiyo kuomba imeanza lini?
Okay, nimekuelewa, sitosema tena.
Wewe bana, endelea tu kusema, mimi nishakuzoea.
Hivi unataka kunipanda kichwani? Yaani unikosee wewe, wewe unigombeze mimi. Wewe unaona ulichofanya ni sawa upuuzi wako?
Unajua nini Tess? Mimi kila siku huwaga nakwambia, hiyo roho mbaya yako haitakufikisha popote pale.
Basi na wewe hiyo tabia yako ngumu haitakufikisha popote.
Mwangazo nuru imepotea, kwenye giza mshumaa unafifia, kiwambazo kutomelemea vyote kwangu. Ulinijaza kichwa sikuelewa, kwenye mapenzi kitanzi nikajitia, nginje nginje kidume nikazamia uwe wangu. Ulinifunza mie kupenda, ulisema bila pesa ntaweza, mbona ghafla umeanza kalenda, au tayari ndo umeshapendwa?
Ah, Mudi. Sikia. Hizo SMS sasa hivi zinatosha. Nimeziadi hapa. So kuanzia sasa hivi hapa usitume message wala usipige simu, Melissa ataona. Ah, poa.
Hi baby.
Hey, baby. Mbona leo una furaha sana?
Nimekumisi. Alafu kwa nini jana ulikuwa hupatikani?
Mm. Yani kwa sipatikani, of course ya. Yani kwa sipatikani kwa sababu tulivyo.
Tesi, sorry, dakika moja please, nakuomba.
Nataka niongee na
Dakika moja please.
Okay, basi unaweza ukawa unasubiri nakuja.
Alright, okay, it's cool.
Mark,
Mhm.
mambo
Fresh tu vipi?
poa. Kuna kitu nataka kukuonyesha.
Kitu gani?
Kaangalia vizuri kwa mkeo.
Melissa!
Yes babe.
Naomba simu yako.
Ya nini mume wangu?
Nimekuambia naomba simu yako. Nini hiki?
Babe, mbona mimi sijaweza kuwa na namba ya Mudi?
Okay. Kama ulikuwa hauna namba ya Mudi, message zake zimefuata nini huko?
Sijui mume wangu.
Unasemaje? Haujui?
Wewe umesema uchati na Mudi? Eh? Sema uchati na Mudi wewe. Eh? Wewe umesema uchati na Mudi.
Hey, mrembo.
Hi baby daddy.
Uko poa?
Yeah, I'm good. Vipi?
Kuna kitu chochote nataka nikusaidie?
Sijui, ila nahisi kuna kitu tu kimenisukuma mpaka hujaona.
Kitu gani hicho? Au unanihitaji mimi?
Do you love me?
Why not? 'Cause una kila kitu ambacho kinafanya ustahili upendo kutoka kwangu.
Relax. Sio haraka hivyo.
Aisha,
Hey,
nampigia simu dada tangu jana na ashiki simu yake.
simu yake imezima chaji. Sasa nashangaa wanavyosema ashike simu yake. Anyway, Melissa ametoka mara moja.
Ah, basi sawa. Nitamsubiri.
Na mimi pia natoka muda si mrefu.
Hamna shida, mtanikuta.
Usijali, unaweza ukaenda tu nyumbani. Kwa sababu nikitoka hapa nitampitia Melissa kwa alipo, alafu kisha nitakuja nyumbani. Hivyo unaweza ukaenda.
Okay. Sawa. Uwe na siku njema.
Na wewe pia.
Mwangazo nuru imepotea, kwenye giza mshumaa unafifia, kiwambazo kutomelemea vyote kwangu. Ulinijaza kichwa sikuelewa, kwenye mapenzi kitanzi nikajitia, nginje nginje kidume nikazamia uwe wangu. Ulinifunza mie kupenda, ulisema bila pesa ntaweza, mbona ghafla umeanza kalenda, au tayari ndo umeshapendwa? I'm in the dark, although I'm in love with you. I feel in love again. I really need you mpenzi. I'm in the dark, although I'm in love with you. I need your love, mommy. I really love mommy. Melissa, ooh, ooh, be my side. Melissa, ooh, Melissa, ooh, be my side. Melissa. Kichwani mwangu nawaza nipate kazi, baba mwenye nyumba na kiwasha ile shazi, moyoni nyongo imetumbuka misiwezi, nasema kweli yananitesa. I'm in love with you, you make me crazy, why you do?
Please tell me what I do, oh, what I do. Na chumba changu milango kaiacha wazi, kichwani mawazo mepigwa na bumbuwazi, hofu na wivu vilitesa kichizi, na nilipanga kupeleke kwa wazazi. I'm in the dark, although I'm in love with you. I feel in love again. I really need you mpenzi. I'm in the dark, although I'm in love with you. I need your love, mommy. I really love mommy. Melissa, ooh, be my side. Melissa, Melissa, be my side.
Mark, sikuwahi kufikiria kama kuna siku ungenipiga kiasi hichi, wala sikuwahi kufikiria kama kuna siku tutaachana, lakini kwa hili hapana. Nimevumilia mengi sana. Haya ndio malipo yangu Mark. Mm? Okay. Kama ukiwa utanikuta na ukichelewa, nafikiri ndio itakuwa mwisho wa mahusiano yetu. Mpaka sasa hivi huna la kusema? Hauna chochote cha kuniambia? Mm? Mark.
Mwangazo nuru imepotea, kwenye giza mshumaa unafifia, kiwambazo kutomelemea, vyote kwangu ulinijaza kichwa sikuelewa, kwenye mapenzi kitanzi nikajitia, nginje nginje kidume nikazamia uwe wangu.